Mheshimiwa Raila Odinga, waheshimiwa magavana ambao wako hapa, waziri wetu wa fedha, waheshimiwa viongozi ambao wote wako hapa na watu wa Northern Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Najua mengi yamesemwa na sitarudia, lakini kwanza tumekuja kuungana na Mheshimiwa Raila katika Azimio la Umoja ili tusonge pamoja kama nchi moja ya Wakenya wakiwa kitu kimoja. Lakini kwa vile nimesikia waliozungumza mbele yangu Mheshimiwa Raila, kuna kitu moja ambayo itasaidia. I think we need to secure our borders so that everybody feels like a Kenyan. What I'm saying is we need to secure our borders so that everybody who is inside our borders feels like a Kenyan. Ili tusonge pamoja, the services, watu wa Garissa wanauliza, watu wa Mandera wanauliza, iwe iko ndani na iwe na usawa kabisa. One other thing I want to say, if we want to develop as a country, the economic model that we need must be one that has manufacturing, industrialization, so that our young people can get work to do, ili tujenge nchi. Niseme hivi, Mheshimiwa Raila, with all due respect, there was somebody who spoke here before, but those who remember the 1990s, ile picha ambao Wakenya wako naye ni ya Jim Orengo na Mheshimiwa Shikuku akiwa juu ya Ford, na wewe na Matiba na Rubia mkiwekwa detention. You forced KANU to change to multi-party. They did not grant us. It was forced. Finally, let me say this. If we are looking for leadership, si kujipiga vifua. Tuachane na uongozi wa kujipiga vifua. Na tunajua kuna wengi wanajipiga vifua, wanasema they know, they know. You need leadership full of humility and full of humbleness.
Asante sana.
And those are the aspects. Those are some of the credible aspects that our chief guest has today.
Asante sana.
Na mimi niwaulize nyinyi watu ambao mmekuja kama madelegates, tafadhalini, kama Mheshimiwa Raila ata announce anasimama, tuwe wapi? Hapo. Tuwe nyuma yake, sivyo? Tuko hapo.
Asante sana.
Tumeamua.
Asante Mheshimiwa.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Now, I want to recognize the presence of